Anza kwa majina yako, jina lako nani?
Naitwa Ahmadi Asmani kutokea Kidongo Arena.
Labda tuangalie matokeo ya leo ya Simba, matokeo sio mazuri sana. Hii tafsiri ni nini? Leo wapi ambapo Simba mmefeli?
Kocha amejitahidi. Yaani kocha amejitahidi na game ilikuwa ngumu. Sawa bana kiongozi. Si ugumu wetu sisi katikati. Katikati pale tulivyomkosa Mzamiru pia ametukosi zaidi. Sawa, namba 2 wetu pia ametukosi zaidi. Japo kwa wote wachezaji wa Simba wanatakiwa kucheza, lakini tunaangalia na games zenyewe za kucheza. Sawa, Nyoni ametukosti, hayupo fiti kivile. Katikati kulikatika. Umuhimu wa Mzamiru tuliuona, Kapama bado hajazoea kucheza pamoja na Mkude. Sawa bana.
Labda tuzungumze kwa sasa hivi tunaweza kusema Simba bado kikosi chao sio kipana kiasi hicho cha kuweza akikosekana mtu mmoja basi timu inapotea.
Hapana, sio kama sio kikosi kipana. Kikosi wote wachezaji wa Simba wanaocheza. Wote wachezaji wa Simba wanaocheza. Leo tu mchezo wa leo umetukataa, kwa hiyo tumekubali kupoteza. Tunampa, hatuwezi kumlaumu Mgunda, hatuwezi kufanyaje, ni wachezaji tu wenyewe wameshindwa kufanyaje kuperform vizuri.
Na labda tukiangalia leo Azam FC kwa upande wako mmecheza na Young Africans, mmeweza kutoka sare. Labda leo Azam wamekuwa bora zaidi kuliko Yanga.
Azam wamecheza mpira mzuri. Zile madhaifu yetu sisi wameweza kuyatumia vizuri na kuweza kutuadhibu. Sawa, kwa sababu pia katikati ulikuwa ukai. Ukimwangalia Chama hakuna mtu anayemchezesha kama kawaida. Fili anahangaika. Nilitegemea Mgunda atafanya hesabu kumtoa Kiombo, kumuingiza Kibu au Sako ambayo katikati pale akasimama Fili kama kawaida yake ambayo anaweza kufanyaje? Kwa sababu ukimwangalia Kiombo, unamtoa Kiombo unamuingiza Boko.
Na labda tuangalie sasa, unafikiria je, mashabiki wa Simba tayari uoga umeingia kwenu?
Hapana, hatuna uoga wote. Kupoteza mchezo ni kawaida tu, tunakubali. Na timu ni Azam, ni timu kubwa. Tungefungwa labda na Ruvu na nini tungeumia. Japokuwa kwetu tumeumia, lakini ni kawaida, tunampa Mgunda tena game ijayo. Tuone anafanyaje, hatuwezi kumlaumu.
Na labda leo katika kikosi pia ni mchezaji gani wa Simba ambao unafikiri kiwango chake kimekufurahisha na ukaona yes kuna kitu amekifanya?
Da, si wote wamecheza cheza kiwango. Hakuna mchezaji yoyote aliyefurahisha. Japokuwa tu mabeki wetu, ukuta wetu umejitahidi jinsi uwezavyo. Japokuwa Nyoni alikuwa anampa sana shida. Inonga kwenda kumkabia kule, yeye anachelewa.
Na labda kwa tafsiri hapa mashabiki wa Yanga wanakutazama pia, unawaambiaje? Manake wana furaha.
Ani kweli mwambie adui yako njaa. Yaani wenyewe lazima wana furaha, si lazima tuumie. Yaani nawaza hapa kijioni naenda kukaaje.
Kwa kweli najisikia raha. Tukisema cha mwenzangu hapa, adui yako muombe njaa. Kweli nimemwombea njaa na njaa kapata.
Unafikiri kile ambacho mlitakiwa nyinyi mkifanya au mkifanya Azam?
Wamekifanya kwa sababu kwanza Simba wametoka kwenye game ya dabi. Miili ilikuwa bado haijakaa fiti. Kwa hiyo wamekutana tena na game ngumu. Ilikuwa lazima wafloat. Umeona, na ukizingatia pale kikosi leo cha Mgunda katikati pale, kwa sababu ukizingatia walikuwa wameweka kiungo mkabaji Mkude. Mkude sio mzuri mkiwa hamna mpira. Ila Mkude ni mzuri akiwa na mpira kwa sababu ana uwezo wa kutanguliza zile penetration pass, lobbing pass zile za juu anajua. Lakini leo Simba wamefeli kupitia kiungo cha katikati, mkabaji ulikuwa hamna.
Nyinyi kama Yanga sasa kutokana na haya matokeo mnaona nafasi yenu kwenye ubingwa au katika msimu hapa ipo vipi, hasa ukikiangalia kikosi cha Simba leo kilivyo?
Hilo sio la kuuliza blaza, kwa sababu pale tulipokaa juu, yani wafanye kazi mno. Wafanye kazi mno kututoa pale juu. Yaani kama Manchester City akikaa pale kumtoa utumie akili blaza. Yaani Yanga hapa Bongo hamna blaza, nakwambia ukweli. Yaani msimu huu blaza, kombe la Yanga, yaani hamna mpingamizi blaza.
Hebu tulinganishe Mgunda na Nabi, wewe kwa upande wako unaona viwango vipi hapa?
Kwa Nabi kocha mkubwa sana blaza. Yaani usifananishe na Mgunda mtu wa Tanga hapo. Yule ni profesa blaza. Ana pro ya UEFA. Unaona Nabi ni kocha mkubwa Afrika hapa. Ukimzungumzia Mgunda bado. Yaani Mgunda ni kama Cedric Kaze hivi. Blaza.
Na labda mashabiki wa Young Africans unawaambiaje na wa Simba ambao sasa hivi bila shaka wanakutazama?
Kwa mashabiki wenzangu wa Yanga tuendelee kufurahia. Tumemwombea adui yetu njaa na njaa amepata. Kwa mashabiki wa Simba waendelee kusupport timu yao, waendelee kusupport timu yao kwa sababu timu yao ndio jinsi ilivyo, haipokee hivyo hivyo. Blaza.
Sawa sawa.
Naitwa Oscar Mpadi.
Unaonekana umechoka sana performance ya Simba leo, unafikiri wapi ambapo mlifeli?
Da, kwa kweli leo kweli tumechoka, maana da timu haieleweki, tumecheza ovyo sana.
Unafikiri nini ambacho kimesababisha? Je, mlikuwa mmepania sana dabi na hii hapa mkaiona mechi ya kawaida?
Dabi ni dabi na hii ni mechi nyingine. Sisi tu kilichotuhusisha sana hapa ni majeruhi.
Lakini mna kikosi kipana.
Kikosi kipana baadhi ya watu, lakini timu bado. Yaani kikosi kipana kwa sababu sisi tuna wachezaji wengi ambao umri umeenda, ambao wanakaa sabu. Wanaoanza wale ambao ni kidogo umri wao unakuwa sawa na wenyewe ndio walikuwa majeruhi.
Tafsiri kwamba kikosi chenu bado kina wazee kama mashabiki wapinzani wanavyosema.
Kikosi chetu aisee kwa kweli kweli kina wazee wengi. Sababu kama leo tumeona kabisa Erasto Nyoni tunakuja anaingia Boko, yaani unaona kabisa sasa da kama veterani.
Na labda kwa unafikiri kuna haja sasa dirisha dogo kuangalia namna gani kuweza usajili mkubwa?
Yaani ukubwa kwa mfano kama hivi tunaujiwa au sio bwana, sisi ndo tunaumia. Unajua wachezaji wanapewa mishahara. Sisi mashabiki hatulipwi chochote. Tunakuja Kidongo Arena hapa tunatoa mshiko wetu tuangalie timu yetu au sio? Kwa hiyo da viongozi waangalie, kama bosi wetu Mo aangalie afanye usajili. Yaani zifike kipindi tusiangalie eti huyu alisababisha tukafika robo finali ya kwanza, sijui ya pili, hapana. Tufanye kusajili watu. Sababu kwa mfano kama huko tunapoenda ni pagumu sana. Tunaenda za hatua ya makundi. Mara pa umepangwa National Rally. Zalimwenda majeruhi, Kapombe majeruhi, Boko aende akapambana na National Rally inakuwa aibu.
Lakini wakati mnashinda kimataifa zilikuwa hamna hivi. Sasa hivi muoga umewaingia.
Hatujaingia uoga, yani unajua, yani wewe huwezi kuanza kutibu kidonda kabla hujajikwaa. Unajikwaa afu ndo unaangalia kidonda unajitibu. Yaani huwezi kusema na kidonda wakati una. Lazima upate kidonda ndio ukitibu.
Na mnapokiangalia kikosi chako sasa na ukilinganisha na cha Yanga katika kukimbia kwa ligi huku unazungumziaje?
Game ya Yanga na Azam alionekana Azam anatakiwa ashinde. Sawa, ila za ilitokea zali ngoma ikaisha draw. Kwa hiyo kufungwa kupo pale pale. Yaani wewe unaweza ukafungwa na timu dhaifu. Haijalishi wewe una kikosi gani.
Na labda mashabiki wa Simba sasa unawaambiaje pia na mashabiki wa Yanga ambao leo hii hapa bila shaka wanafurahi sana?
Kuimba kupokezana. Sisi tulifurahi game na wale wa Sudani wale ambao wanaingia uwanjani na msuli na alikasusi. Tulifurahi na wenyewe leo zamu yao kufurahi.
Shukrani.